Naam, ni siku nyingine nzuri tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribishe Machi 4, 2022 ikiwa ni siku ya Ijumaa. Ni siku nzuri tunapokutana tena katika udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Awali yote ni kusihi sana subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Na moja kwa moja kabla tujaanza udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, mkononi mwangu nilikuwa nimekamata gazeti la Mwananchi, bila kusahau gazeti la Champion na gazeti la Mwana Sport kati ya kio michezo na burudani, lakini pia na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Moja kwa moja nianze na gazeti la Majira katika ukurasa wake huo mbele liko limeandika Singida ya paa ukusanyaji mapato. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. TAKUKURU Dodoma yaanzisha kampeni maalum. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 5. Umoja wa Mataifa waitaka Urusi kusitisha uvamizi Ukraine. Habari hii imeandikwa katika ukurasa namba 15 katika gazeti la Majira. Watanzania wahaha kuchomoka Ukraine. Habari hii imechomoza katika ukurasa namba 4. Tanzania saini mikataba 42 ziara ya rais Ulaya na Uarabuni. Habari zote hizi zinapatikana katika gazeti hili la Majira. Mfalme Zumaridi kizimbani Mwanza. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Majira na kamata gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani iliyo limeandika katika ukurasa wake huo mbele, pila la Showboy la mdatisha Nabi leo Ijumaa. Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea katika udimba la Kitaba, wenyeji Kagera Sugar ikiwakaribisha Namungo majira ya saa 10 jioni. Chama apiga mkwara mzito, asema wapinzani wakae kwa kutulia. Lakini pia hilo tizi la Simba bara VVL aliamsha hadithi mpya ya Sultani Tamba Kalia, ishu ya GSM bado ipo mezani. Habari zote zimechomoza katika gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani. Lakini pia Minamino amkosha Klopp, habari tutaikuta katika ukurasa namba 15. Hii ndiyo siri ya Mbeya City. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 8 gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani. Lakini pia hapo Jumapili kutakuwepo na mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Young Africans ataalikwa na Geita Gold, ikiwa ni Ligi Kuu Tanzania Bara Jumapili. Mechi itapigwa majira ya saa 10 jioni katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Naweka chini gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani na kamata gazeti la Champion likiwa limeandika katika ukurasa wake huwa mbele, Simba waitegeshia mtego Yanga. Lakini pia Simba na Biashara United leo saa 1 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa, waungwana kuzuia ubingwa Jangwani. Nabi awafuata Geita Gold kininja na aondoka na fulu mziki. Chama la kwea pipa kuelekea Mwanza. Mastaa wawili tu ambao wamebakishwa da Geita Gold na Mwanza CCM Kirumba saa 10 kamili jioni. Itakuwa hii ni Jumapili. Kiungo wa Simba akubali yaishe na aipa ubingwa Yanga. Nabi mechi tatu tu zinaitosha Simba. Manula na Kanuti kuwakosa Biashara United leo. Habari hii imeandikwa katika ukurasa huu wa mbele katika gazeti la Champion. Lakini pia Cruz Dongo, Liverpool na West Ham Jumamosi saa 2:30 usiku. Man City na Manchester United Jumapili saa 1:30 usiku. Habari zote hizi zinapatikana katika gazeti la Champion. Pata nakala yako mapema ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Naweka chini gazeti la Champion na kamata gazeti la Mwananchi likiwa limeandika katika ukurasa wake huwa mbele, machungu ya vita Ukraine, mwanafunzi Mtanzania awasili nchini akidai kuathirika kisaikolojia, wazazi wasimulia.
Alivyonusurika. Marekani yatoa bilioni 57 za uviko 19. Athumani awaibua wadau wa katiba. Habari zote hizi zimeandikwa katika gazeti hili ukurasa namba 4. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Mfalme Zumaridi na wenzake kotini Mwanza, Kinamboe kujitetea leo kotini. Habari zote hizi zimechomoza katika gazeti hili la Mwananchi. Mpaka hapo mtazamaji na mwanafamilia wa Henge TV nafikia tamati katika udukuzi wa vichwa vya magazeti kwa siku ya leo. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kuwa unapata taarifa za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Habari zote hizi zitakufikia popote pale ulipo. Shukrani sana na nikutakia asubuhi iliyo njema.